Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwangu Tume ya Utumishi wa Walimu ni chombo muhimu sana kwenye kutekeleza majukumu yangu kama naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu, na nimekuwa nikishirikiana nao vizuri sana toka siku ya kwanza. Tumetatua mambo mengi pamoja. Nakumbuka moja ya changamoto ya kwanza ambayo tuliikuta ilikuwa ni ofisi, si ndio? Tukashirikiana nao. Nadhani sasa hivi tatizo la ofisi hakuna, kwa sababu tulizielekeza halmashauri zote zihakikishe kunakuwa na ofisi kwa ajili ya tume, kwa sababu haiwezekani tukaunda tume ikaanza kujenga ikasema sasa hii tume itageuka TARURA hii, si ndio? Tume hii ya kushughulikia matatizo ya walimu, kazi ya ofisi ni sisi tuliounda tume hii. Kwa tulifanya hivyo, na naamini kama kuna sehemu kuna changamoto bado hawana ofisi tuwasiliane, lakini maelekezo yalishatoka kwamba watu wote wapatiwe ofisi, na halmashauri mpya zinazojengwa zinapojenga ziweke provision ya kuwa na ofisi kwa ajili ya Tume ya Utumishi wa Walimu. Kwa hiyo niseme nawashukuru sana, na naamini swala hili tumelitatua katibu kwa zaidi ya 99% kama sio 100. Wako wale halmashauri chache kama 20 hivi ambazo wenyewe ni zimehamia kwenye maeneo mapya, lakini wanayo maelekezo ya kuhakikisha tunakuwa na ofisi. Lakini niseme wazi kwamba kwenye hii kazi ya kujenga uwezo wa tume tupo pamoja. Tutaendelea sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba wakati wa kujenga uwezo tunashirikiana. Na sasa hivi tumeshaanza mazungumzo na katibu wa tume kuhakikisha kwamba tunaimarisha na tunajenga mfumo imara. Tume ya Utumishi wa Walimu ilikuwa imeshaanza kujenga mfumo ule wa Management Information System, na sasa hivi tunatafuta fedha ili mfumo ule ukamilike na mafaili yote ya walimu yawe scanned yaingizwe kwenye mfumo, kiasi kwamba sasa ikifika kwenye ajira iwe ni automatic. Nani anataka kupanda ajira tunamjua nani anataka kupanda ajira na lini, na nani anatakiwa, kama ni masuala ya kinidhamu, wakishaamua ngazi ya halmashauri wanaingiza taarifa zile kwenye mfumo, huku mwenyekiti akiita kikao chake cha rufaa anaziona kwenye mfumo na anatoa feedback kwenye mfumo. Hiyo tunataka tulifanye kwa haraka sana. Tunatafuta fedha pamoja ili tuhakikishe sasa ndani ya miezi 6 taarifa zote za walimu ziko ndani ya mfumo. Ajira tunahakikisha kwamba ajira, masuala yote nani anatakiwa kupanda ajira lini lipo kwenye mfumo wetu. Nani kama ni masuala ya kinidhamu yapo na historia yake, kwa sababu masuala ya kinidhamu yamekuwa na tabia ya kujirudia. Kuna mtu amekuwa akituhumiwa kesi ile ile kila mara, tuna hukumu lile lile. Sasa nataka kuwa sasa mtu akiingia kwenye mfumo kama ni swala la kinidhamu, mwenyekiti unaliona huyu bwana alishatuhumiwa Dodoma kutembea na mwanafunzi akachomoka kutokana na procedure, sasa hivi kahamishiwa Mbeya akakutana na tatizo lile lile. Kwa hiyo tunaweza nyie mkaamua kwa kuangalia pia historia ya mtumishi huyu. Lengo ni kuhakikisha kwamba walimu wanatendewa haki na hatuwaumizi walimu, kwa sababu siku ya mwisho ni tume inatakiwa ishughulikie maadili, lakini ihakikishe inakuwa na mifumo ili masuala yale tuyamalize mapema. Nitoe pongezi. Nimeambiwa katika masuala 43 ambayo yameletwa kwenye kikao chako cha mwisho, ni masuala matatu tu ambayo yalikatiwa rufaa na wale wa rufani wakashinda. Maana yake ni nini? Maana yake sio kwamba tulitaka warufani washindwe, hapana. Maana yake ni kwamba hizi kamati za wilaya zimefanya kazi yake vema, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajaza rufani na mnafahamu tulikuwa watu wanaokata rufaa karibu 50% wanashinda rufaa zile. Hiyo inamaanisha kwamba tumemsababishia mwalimu kero, kwa maana amekata rufaa, maana yake wale tuliowapa jukumu la kufanya kazi ile kwenye kazi ya halmashauri au ngazi ya wilaya hawakufanya kazi yao vizuri. Sasa hivi katika masuala 43 masuala matatu tu ndio yameshinda. Maana yake ni kwamba procedurally mmefanya kazi yenu vizuri, kamati za wilaya niwapongeze sana. Mategemeo yetu ni kwamba baada ya mafunzo haya tutapata sifuri. Wale wanaokata rufaa watakaoshinda watakuwa sifuri, na sio kwamba tunataka wasishinde, lakini tunataka haki itendeke katika ngazi ya wilaya. Sisi sekta ya elimu muda wote nimesema tumekuwa tumependelewa sana. Sisi sekta ya elimu tuna tume inayoshughulikia ajira yetu tu walimu. Ukiingia pale halmashauri tumepewa idara mbili, Afya wana idara moja na watu wote wana idara moja. Elimu imepewa idara mbili, inayoshughulikia elimu ya sekondari, inayoshughulikia elimu ya msingi. Tukapewa mtendaji wa kata, amepewa na posho maalum, amepewa na vitendea kazi na ofisi kuhakikisha anashughulikia walimu na elimu. Sasa tusipotekeleza majukumu yetu, inakuwa sio kwamba tu hatuwatendei haki wananchi, lakini ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfumo huo ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nadhani hii sehemu tuliyofanya leo, mwenyekiti, nikupongeze sana. Tumeplay our part kwamba tumehakikisha tunatoa mafunzo kwa walioteuliwa hawa, wakasimamie ajira, wakasimamie masuala ya maadili, wakasimamie masuala ya promotion. Hizo ndo kazi zetu kubwa tatu ambazo tunazifanya kule wilayani. Mmefanya kazi nzuri sana kwenye upandishaji wa vyeo, japo tulikuwa na changamoto nyingi ambazo ilipelekea mimi kuondoa madio 67 waliokuwa kwenye UMISETA, niwaambie warudi vituoni mwao wakafanye kazi yao ya msingi walioajiriwa ya kuhakikisha watu wanapanda madaraja. Haiwezekani kwa miaka mitatu wakati tunasafisha database yetu tumemaliza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa kibali cha kupandisha walimu wote wenye sifa, si tuseme tuko kwenye UMISETA. Ile nayo ingekuwa ni dhambi. Sio kwamba ingekuwa tu hatujaitendea haki kazi yetu tuliopewa, lakini ni dhambi pia kwa sababu ile wanahudumia watu wale. Kwa tulitoa madio 67 siku hiyo hiyo jioni warudi vituoni mwao, na ndani ya siku tatu wahakikishe kwamba wale watu wamepandishwa madaraja. Tulifanya vile kwa sababu ya kutambua jukumu letu la msingi la kuwahudumia walimu. Lakini tulifanya vile kwa kutambua kwamba makatibu wasaidizi hawa tuliowapa kazi hii hawawezi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi kwa sababu wanahitaji ushirikiano wa halmashauri. Na ukiongelea halmashauri maana yake unaongea afisa utumishi na afisa elimu. Kwa hiyo tulisukumana sana pale, lakini nashukuru siku ya mwisho wote wenye sifa wamepanda madaraja. Niwapongeze sana kwa kazi ile mliifanya bila kuchoka, lakini ndio jukumu letu la msingi. Pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata hasa kwa miaka hii miwili, lakini bado tuna changamoto kubwa ya malalamiko ya rushwa hasa katika kipindi cha upandishaji wa madaraja au kwa kipindi cha madaraja, kupandisha watumishi wetu madaraja. Bado tuna malalamiko ya baadhi ya makatibu kutuhumiwa kuchukua rushwa kwa walimu. Swala hili lazima lisemwe. Na sasa hivi tuna kesi mbili tunazishughulikia za watumishi. Kwa sababu kesi bado zinaendelea, hatuwezi kutaja maeneo gani. Lakini niseme wazi kwamba hii inadhalilisha, kwa sababu wanasema watu hawa wachache, mmoja au wawili, wanaweza wakatanish image ya taasisi nzima. Kwa hiyo niseme kwamba pamoja na kazi nzuri tunaoifanya, lazima tuhakikishe sisi wenye viti, wajumbe na makatibu wasaidizi tunatekeleza kazi yetu kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Lakini masuala ya rushwa pia yaangaliwe. Nimezungumza hapa na katibu na tumesema tutatoa maelekezo rasmi ya kufanya tathmini ya zoezi la upandishaji madaraja iliyokamilika hivi karibuni na kugundua kwamba kuna sehemu kulikuwa na masuala ya rushwa, basi tuchukue hatua, kwa sababu masuala ya rushwa ni rahisi sana kuyabaini. Unapokuta kuna mtumishi ambaye ana sifa hajapandishwa, asiyekuwa na sifa amepandishwa, hapo lazima tupate majibu, si ndio? Watumishi wote unao wewe, aliyekuwa na sifa hajapandishwa, sifa zote nasema, sifa za kazi, sifa ya nidhamu kwa maana ya kazi, kwa maana ya UPRAS, sifa ya muda, lakini asiyekuwa na sifa amepandishwa. Katibu, naomba mfanye tathmini ya wazi na ya utendaji wa zoezi letu jinsi lilivyofanyika na lilivyokamilika, na tathmini hii ikikamilika iende kwenye nani, kwa kamisheni, mwenyekiti na wajumbe wake waipitie na watushauri tuchukue hatua, kwa sababu tukitaka tutafutane mpaka ukute mtu kashika 50,000 kapewa, huwezi kumpata. Lakini haki kama haijatendeka, maana yake ni lazima sisi kama viongozi tufanye kitu ili tuhakikishe haki hiyo inatendeka. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutakuwa makini, tutakuwa wakali kwenye kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na pia hatutaacha kuwasaidia kufanya kazi zenu. Na kazi hiyo moja ya kuwasaidia ni kuwapatia mafunzo. Na nikushukuru mwenyekiti, umenunua pikipiki 70 na ngapi? 74. Naamini uwezo ukiruhusu utaongeza vyombo hivyo Na ungependa hata magari, lakini uwezo huo hauruhusu. Lakini niseme tu mmefanya kazi kubwa sana, niwashukuru sana. Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuhakikisha kwamba kwenye maeneo ambayo mnahitaji msaada wetu hatutaacha kutoa msaada huo. Lakini nimalizie kwa kusema tumefanya kazi kubwa sana. Tuna changamoto. Hizi changamoto hizi ni fursa. Mimi niwaombe baada ya mafunzo haya, mwenyekiti, katibu pamoja na mjumbe aliyehudhuria au wajumbe waliohudhuria hapa, tuone aibu pale tutakapokuwa tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu, aidha kwa kusimamia rufaa zile au masuala ya kinidhamu kwa weledi, au kwa kushindwa kwa kuona tunapokea rufaa nyingi sana kutoka makao makuu zilizoshinda. Kwa sababu kama wewe umeamua masuala 20 alafu umepeleka makao makuu masuala 18 yanarudi kwako kwamba hujafuata procedure, obviously ni kwamba hujatekeleza majukumu yako kwa weledi. Lakini pia tumezungumza na katibu wa tume, tutasaidiana naye kuhakikisha anaanzisha kituo cha huduma kwa wateja kama kile ambacho tulianzisha sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo kituo hiki cha huduma kwa wateja kitasaidia walimu muda wowote kupiga simu, kuwasilisha malalamiko yao, kuwasilisha maoni yao na kuwasilisha ushauri wao ambao kwa namna moja au nyingine wameona ushauri huo haujafanya kazi katika ngazi za wilaya. Tutakianzisha kituo hiki mapema zaidi. Katibu alishaanza maandalizi na sisi tuko tayari kumsaidia. Sisi tayari tumeshalipia ile system, ili yeye anachotakiwa ni kuestablish kile chumba na kuweka wataalamu watatu hivi, agents hawa, ili sasa tuweze kuweka mfumo wa kuwasiliana kati ya halmashauri, kati ya walimu na tume yao, kwa sababu hii tume ni ya walimu na hii tume sio ya sisi viongozi. Kwa lazima walimu wawe na mfumo wa kuwasiliana na tume yao. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Nataka niwaahidi tu kwamba tunafanya hivi ili kuhakikisha tunaimarisha huduma kwa mwalimu, tunaondoa kero za walimu, lakini pia tunahakikisha kwamba ufundishaji unafanyika, kwa sababu kama mwalimu atatumia wiki moja kwenda kufuatilia swala lake la kinidhamu, maana yake hapo hatujafanya kazi yetu vizuri. Juzi tulipata swala la Kondoa ile, Mkurugenzi Robert, nilikuita yule mwalimu wa Kondoa ambaye amekaa miaka 3, swala lake halijashughulikiwa. Swala halieleweki kabisa. Ilikuwa halmashauri gani ile? Kuna halmashauri moja niliwaita, nilimuita Robert na wataalamu wako. Mwalimu amekuja pale miaka 3. Kwanza wamemsimamisha kazi mwalimu, jina wamekosea, kesi hamna, proceedings hamna. Nikasema hili lifanyiwe kazi. No, ilikuwa ni Nyasa. Ilikuwa Nyasa. Nikasema huyu katibu wa Nyasa aitwe, ahojiwe, na ikiwezekana achukuliwe hatua kama hana majibu, kwa sababu haiwezekani tume hii iwe ni ya kuleta kero badala ya tume hii kutumika kutotoa kero. Hilo hatuwezi kukaa sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kuliona. Lakini tume imefanya kazi vizuri sana, wote tunakubaliana. Haiwezekani mtu mmoja atuchafue. Wote tunakubaliana kwamba tume imefanya kazi vizuri. Mimi nimekuwa kwenye sekta ya elimu kwa zaidi ya miaka 15. Nafahamu changamoto. Kwa miaka hii miwili mitatu tume imefanya kazi nzuri sana. Ili hata walimu wenyewe ukiwauliza watasema. Sasa akitokea mtu mmoja au wawili, na bahati mbaya aliletwa na mheshimiwa mbunge, alimkuta nje ya ukumbi wa bunge, mwalimu yule ana miaka 2 ya staafu, miaka 3 amesimamishwa kazi, proceedings hamna, na katibu tulivyomuuliza proceedings hamna, hajawahi kumwandikia barua yoyote. Katibu, nategemea kwamba hili swala utakuwa umelifanyia kazi. Huyu alikuwa katibu msaidizi wa Nyasa, labda anaweza kuwa na majibu, basi aulizwe atupe hayo majibu, kwa sababu sio mara zote anayekuja kukata rufaa yuko sahihi, inaweza kuwa kuna majibu hajasema, lakini tusipopata majibu kabisa nayo inatia shaka. Basi baada ya kusema hii, mimi niwashukuru sana mwenyekiti kwa niaba ya tume, na niwatakie mafunzo mema, na ni submit commitment ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba siku zote tutakuwa na nyie, na nyie ndio mnaofanya sisi tuwe na kiburi kusema kwamba tunahudumia walimu kwa weledi. Nawashukuru sana.